So unakuta wengi wao ambao wametoka katika familia ziko na giza. Wakati light inapoingia hivi, lazima waanze kusumbuka, huwa hawakui na amani. Kwa sababu light hawajazoea light katika familia zao. So unapoangalia katika huyu kijana wetu ambaye anaitwa KK Mwenyewe. Kijana ukiangalia humble beginning yake, si mtu alikuwa anajulikana, si mtu alikuwa kitu. Ni mtu ameishi tu maisha ya chini, maisha ya shida, maisha ya kung'ang'ana. Lakini tunaona sasa mwangaza wake umeanza kuonekana, nyota yake imeanza kung'aa. Wakati nyota inapoanza kung'aa, unaona labda msingi wa mahali ambapo ametoka, katika familia ambapo ametoka, si watu ambao labda wamezoea mwangaza, na mwangaza umeingia mahali pale, lazima unaanza kuwaingia, unaanza kuwasumbua. Kwa sababu unaona kwamba roho inayetawala katika hii familia, kuna ile roho inaitwanga limitation.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, and on my story edition is Pastor Israel Yohanna, who is going to touch about the death of KK Mwenyewe. As you all know, we just lost him, our comedian who is popularly known as KK Mwenyewe, but his real name is Zackaria Kariuki. He used to imitate the former Deputy President Rigathi Gachagua. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Karibu mchungaji.
Asante sana. Ya, kwa jina langu naitwa Apostle Israel Yohanna. Mimi ndiye askofu wa makanisa inaitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Si mara ya kwanza kuwa katika media, nimekuwa katika media nyingi sana, na mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho. So natumai kwamba tutaambatana pamoja popote ulipo katika sehemu yote ya dunia. Tunakaribisha watu kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka France, kutoka Germany, na sehemu yote ya ulimwenguni, kwa sababu pia nimekuwa nikifuatwa na watu pia kutoka China na hata wengine kutoka sehemu za Russia. Najua kwamba Wakenya wametapakaa dunia nzima, ama watu wa East Africa. Maana pia nimekuwa nikifuatwa na watu, tuseme watu wengi wamekuwa wakinifuata ni kutoka East Africa, wanaoongea lugha ya Kiswahili, watu kutoka Burundi, watu kutoka Rwanda, kutoka Congo na hata Tanzania, na wote wametapakaa katika sehemu yote ya dunia. Siku ya leo, karibuni sana tuweze kuchanganua hili jambo ya hii, nasema kwamba hii ya premature death. Na tunaangalia kwamba jambo la premature death huwa halikuji tu kwa mtu yoyote. Utaangalia watu ambao hawana nyota ya maisha, au watu wanaishi miaka mingi sana. Watu ambao wanaishi maisha ya shida, wanaishi miaka mingi sana. Lakini watu wengi tu unakuta kwamba nyota yake inapoanza kung'aa, hapo ndio ana attract marafiki wengi na maadui wengi. Utajiuliza kwa nini mtu huwa hana maadui wakati hana nyota? Ama wakati anaishi maisha ya kawaida. Hakuna mtu ana haja na mtu ambaye hana lolote. Hakuna. Hata shetani mwenyewe ashughulikangi na mtu ambaye hana nyota. Ashughulikangi na mtu ambaye tu maisha yake haina msingi wowote. Anaangaliaga ni nini kiko ndani yako. So unakutaka sasa watu wengi sana nyota yao inapoonekana tu hivi, ndio shida inaanzia hapo. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa, nyota yake ilipoonekana, basi ndio Farao alianza kumuinda. So ni kwa nini tu ya kwamba nyota, wengi tu nyota inapoanza kung'aa, basi sasa maisha yake yanaanza kuwa na shida. Na wengi wao unakuta tu nyota inapoanza kung'aa tu namna hii, ni huyo mtu haendangi mbali kimaisha.
Anakufa hivyo. Na kuna jambo nataka nieleze kwamba sielezi kwa undani sana, kwa ufupi sana, na nazungumzia sana, nimekuwa nikizungumzia sana habari ya misingi, misingi, foundation. Foundation ya kwenye umetoka inajalisha sana. Kama kwenu mumezoea maisha ya giza, so unakuta mwangaza ukiingia mahali pale, ule mwangaza unaletaga shida katika familia. Juu hata mtu mwenye amezoea kulala kama amezima taa, huyo mtu ukimwashia taa mtakosana naye, atakwambia itaanza kumsumbua. So unakuta wengi wao ambao wametoka katika familia ziko na giza. Wakati light inapoingia hivi, lazima waanze kusumbuka, huwa hawakui na amani. Kwa sababu light hawajazoea light katika familia zao. So unapoangalia katika huyu kijana wetu ambaye anaitwa KK Mwenyewe,
Mwenyewe.
Na pole sana kwa sababu ya familia yao kupoteza kijana mchanga sana, premature death, ambao Mungu anachukia premature death. Huyo kijana ukiangalia hapo beginning yake, si mtu alikuwa anajulikana, si mtu alikuwa kitu. Ni mtu ameishi tu maisha ya chini, maisha ya shida, maisha ya kung'ang'ana. Lakini tunaona sasa mwangaza wake umeanza kuonekana, nyota yake imeanza kung'aa. Wakati nyota inapoanza kung'aa, unaona labda msingi wa mahali ambapo ametoka, katika familia ambapo ametoka, si watu ambao labda wamezoea mwangaza, na mwangaza umeingia mahali pale, lazima unaanza kuwaingia, unaanza kuwasumbua. Kwa sababu unaona kwamba roho inayetawala katika hii familia, kuna ile roho inaitwanga limitation spirit. Spirit of limitation.
Limitation.
Kwetu hatupitangi hapa. Kwetu hakuna mtu ananunuanga gari. Kwetu hakuna mtu ambaye anajulikana kimataifa. Sasa wewe umeanza kujulikana kimataifa. Lazima sasa hiyo mwangaza itawasumbua katika familia. Maana kuna wale wamezoea giza. Wamezoea kutoonekana. So wakati sasa mtu ameanza kuonekana sasa, nao wamezoea kutoonekana, watajaribu sana waondoe yule mwangaza, kwa sababu hujazoea mwangaza. So unakutaga katika kila familia unakutaga sana kuna misingi ya mahali pale. Unapokuta katika uzao wa Ibrahim, Abraham alikuwa mbarikiwa. Kwa hivyo yoyote aliyezaliwa katika uzao wa Abrahamu aliishi maisha ya baraka. Hakuna yule ambaye aliishi maisha ya nini, ya laana. Aliishi maisha ya baraka kwa sababu nani? Abrahamu alikuwa amebarikiwa. Na mtu ambaye amebarikiwa huwa anabarikiwa mpaka na uzao wake, mpaka na wajukuu wake. So ndio unakutanga mtu akizaliwa katika familia ya matajiri, huyo mtu hata hang'ang'ani, anakutanga tayari amewachiwa mashamba, amewachiwa manyumba, na anaishi. So ukiangalia kama kuna huyu mtu anaitwaje huyu, kuna huyu mzee sana ambaye alikuwa na manyumba hapa Nairobi, na alipokufa kukaanza kuwa na shida ya kugawana mahali pale. Lakini unakuta kuna hao wasichana ambao waliwacha katika hii familia. Na hao wasichana hao tutamuita, unajua je, huyu mtu namjua kweli huyu mwenyewe anakuanga, inasemekananga sijui Njiru yote ni yake, sijui hata chokaa ni yake, anaitwaga nani, sijui Embakasi ni yake, alikuwanga meya hapa Nairobi. So unakuta watoto wake saa hizi hata ndio wameanza kuhangaisha watu kwa sababu ya utajiri ambao waliwachiwa. So utakuta hata wengine sasa wanataka hata kutafuta yale mashamba ya baba yao, wanaanza kufuatilia kwa sababu tayari wana pesa na wana nguvu ya kufuatilia. Wamezaliwa katika familia yenye nguvu, wamezaliwa katika familia ya utajiri, kwa hivyo wanarithi ule utajiri, na ule utajiri unawapa nguvu zaidi. So wote walizaliwa katika uzao wa Abrahamu, mtu kama Isaka, mtu kama Yakobo. Yakobo hata alipigana na malaika na akamshinda kwa sababu amezaliwa katika familia ambao ni familia ya ushindi. So alipopigana na malaika alimshinda kwa sababu amezaliwa katika familia ya ushindi.
Lakini na unakuta sasa katika huo ule ukoo huo wa Abraham, kwa sababu alibarikiwa uzao wa kubarikiwa, huo uzao ukifuata kwamba ndio uzao ambao Yesu alizaliwa ndani katika ule ukoo. Ukoo wa washindi. So unaangalia katika familia hii, familia hii hawasomangi, hakuna mtu ameenda mbali. Kwa hivyo ukitokea mtu mmoja na asome katika hiyo familia, na nyota yake ianze kung'aa, utakuta huyo mtu penye ameenda, aidha atasumbuliwa na magonjwa, Aidha ni kansa, aidha tu kuna jambo tu ambalo unakuta ameingia, labda unakuta labda ana hiyo ugonjwa ya nini ya pressure, Ama unakuta tu kuna kitu ambacho kinasumbua destiny yake, ili tu kwamba asifike, yani asifike kiwango cha juu, kwa sababu ametoka katika familia ambao hawaendangi kiwango cha juu. So akianza kusoma masomo yao itasumbua watu, masomo yao itasumbua waganga, itasumbua wachawi, Kwa hivyo wata make sure yule mtu hajafika kwenye destiny yake. So mtu anajiulizaga sasa, kuna watu wananiulizaga maswali mengi. Mimi mchungaji, kwetu mimi ndio nimesoma peke yake, Na najaribu sana vile nitasaidia familia yangu, wananitegemea mama nini, lakini nikipata pesa hazinisaidii. Zile pesa zinaishia kwa watu. So unakutanga kuna kifungo fulani katika kila familia ama katika kila ukoo, katika kila generation unakutanga kuna kifungo fulani ambayo familia imefungwa. So watu wengi wanaozaliwa katika familia wanaishi maisha ya utumwa. Unajua mfungwa, jambo la kwanza, hana uhuru. Mfungwa hawezi fanya kitu ambacho anajitakia, hana uhuru. Lazima apate ruhusa. So unakuta katika kila generation mtu ametoka na kutoka, kuna vifungo viko mahali pale ambao sasa vimefunga ile familia. So mtu akisha jaribu kuinua, bado vile vifungo vinamfunga. Umetoka ameenda Amerika, amepata kazi nzuri, lakini unakuta kwamba magonjwa ndio yanakuandama, hata kufanya kazi ufanye kazi mzuri, hata magonjwa yamefanya kwamba ufutwe ile kazi. Unakaa kaa tena muda fulani bila kazi, ndio rudi tena upate kazi nyingine, na ukipata hiyo kazi tena shida tupu. Sijui mama yako ni mgonjwa, sijui nani wako ni mgonjwa, sijui sister yako ni nini. So unakuta hata zile pesa unazopata hazikusaidii. So kila familia iko na vifungo zao. So unakuta huyu kijana MCKK katika familia ametoka, unakuta hakuna mtu anajulikana, hakuna mtu anajulikana popote. Sasa ndio ameanza kujulikana. Na katika hii familia unakuta labda ni watu ambao sasa maisha yao yamefunikiwa. Wasijulikane, wasiende popote. Sasa ameanza kufunikiwa, ameanza kufanya nini? Ameanza kujulikana na ameanza kuenea ulimwengu mzima. So unakuta sasa vile vifungo viko katika hii familia vitajaribu sana kumfunga. Anaenda wapi huyu? Anajua sisi hatuonekanangi, mbona anataka sasa tuanze kuonekana? So katika familia unakuta labda kuna watu ambao wamefuga vitu fulani. Kuna watu ambao unakuta kwamba kuna vitu fulani, kuna madhabahu fulani wamejenga, na wanapoanza kujulikana, unajua sasa mtu anapojulikana mara mingi unakutaga sasa watu wanaanza kufuatilia kwenu kuna kaaje, Umetoka wapi? So wengine wanataka kuangazia vile kwenu kuko,
Mama umesoma mpaka wapi?
Umesoma mpaka wapi? Na sasa unakuta kwa hiyo familia labda kuna vifungo kwamba hawataki mtu yote akuje katika hiyo familia aje ajue siri ya hiyo familia. Na ukitokea wewe ambaye unataka siri ya familia ijulikane, basi watakumaliza. Watakumaliza hivyo hivyo, utakufa. So watu wanaulizaga sasa, ndio nimezaliwa katika familia ambayo ina vifungo vingi, nitajiondoaje kwenye hizo vifungo? Nitaishije maisha yangu ambayo haina vifungo ndani? Na mimi naambiaga watu, when you are dealing with foundations, Nasikia kama unapigana na madhabahu, lazima ujenge madhabahu yako ya kukupigania. Kuna kitu siku hizi juzi rais amefanya, katika nchi hii ya Kenya. Na kimeshangaza watu wengi sana, mpaka watu hawana amani na kile kitu ambacho wamefanya. Kwa sababu sasa unakuta kwamba kuna mambo mengi sana anapigana nayo. Na anapopigana haya mambo unakuta yanamkodhesha amani, haya mambo yanamkodhesha nguvu, haya mambo yanamkodhesha usingizi. Anashindwa atapigana na namna gani na haya mambo. Unakuta labda kuna vifo vya vijana ambao wanakufa katika nchi ya Kenya, kila mtu anamlaumu. Anafika mahali sasa anaona kwamba hapa hii vita hawezi kushinda. So ikabidi kwamba ajenge madhabahu ya 1.2 billion. Wewe unafikiri mtu kujenga madhabahu ya 1.2 billion anamaanisha kwamba hata kama ako na hiyo miungu hamwezi pigana nayo? Hamwezi pigana na hiyo miungu kwa sababu tayari amejenga madhabahu ambayo yana nguvu sana. So wakati unaona rais anajenga madhabahu ya 1.2 billion, yeye anajenga madhabahu ya kumpigania. Na yeye anajua kwamba nikijenga madhabahu haya ya 1.2 billion, haya madhabahu haya yatanipigania maisha yangu yote. So yale madhabahu haijalishi ni madhabahu ya kiungu ama si ya kiungu. Imagine mtu ameenda ametoa kwa mganga dhabihu ya labda 1 billion ama 2 billion, na wewe kwa Mungu wako dhabihu unayepeleka hata ni dhabihu ambayo hata haina macho. Kuna dhabihu ambazo watu wanatoa kwa madhabahu ambazo ni zinaitwa dhabihu ambazo ni vipofu. Dhabihu ambazo haziongei. So tunakutaka sana Freemason wanainuka sana kwa sababu ya free ya sacrifice ambayo wanatoa kwa miungu yao. Sababu Freemason wanaenda watoe sacrifice za millions, lakini mtu wa Mungu ambaye ameokoka, hata akienda kutoa sacrifice kwa Mungu wake anatoanga ile ya kusukumwa. Anatoa ile ya kujisukumia. Hatoi ile imetoka kwa moyo wake mkubwa. So unapoona rais ametoa sacrifice ya 1.2 bilioni anataka kujenga madhabahu, usidhanie kwamba anajenga madhabahu ndogo. Ni madhabahu ya kumpigania. Yeah. So watu wanauliza madhabahu anayejenga ni ya kiungu ama si ya kiungu? Mimi nitawaambia mwenyewe anajua. Mimi hiyo swali mimi sijui, mwenyewe anajua. Kama ni ya kiungu anajua. Aidha ni ya kiungu ama si ya kiungu, anapotoa sacrifice kama hiyo, aidha ni kwa Mungu wake, anajua hii sacrifice hakuna mtu mwingine yeyote, hata wakusanyike watu wa aina gani, hakuna watu wanaweza kutoa sacrifice ya 1.2 billion. Kwa hivyo ako na macho. Na naona mbali sana. Yes.
Kwa hivyo kuna sacrifice ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa giza.
Yes. Sacrifice versus sacrifice. Na ndio naambiaga mtu, kama mtu ametoa sacrifice katika boma yenu msiendelee. Then you need a sacrifice ambayo unahitaji sacrifice ya kujenga madhabahu ya kuendelea, ya kusonga mbele.
Utajuaje mtu ametoa sacrifice juu yako usiweze kuendelea?
Sasa jambo la kwanza, kuna watu wa Mungu ambao wana macho ya kiroho. Mimi kama mimi unapokutana na mimi ama mimi ninapokuhudumia, kuna mambo naweza kukueleza, naweza kuangalia hivi na Mungu anipe mambo nikueleze kuhusu kwenu kwenye umezaliwa na ni nini imefanyikia, na nikwambia mambo unasema ni kweli pastor, umejuaje? Kwa sababu mwenyewe niko na jicho la unabii, ama prophet. Na ndio sababu watumishi wa Mungu, Mungu aliwateua, aliteua manabii. Manabii ni mtu ambaye utakaa na yeye na ukute kwamba atakwambia kile kinachoendelea katika maisha yako. Na atakushauri vile utakavyofanya. Nasema kwamba si manabii wote ni wa Mungu. Kwa sababu kuna wale ambao pia ni manabii lakini wako na roho za kiganga. Sababu inategemea huu nabii umetoka kwa Mungu ama umetoka wapi, ama umetoka kwa waganga. Hata wanaganga pia wanaona. Waganga pia wanaona. Na waganga pia wanatenda nini? Miujiza. Lakini tofauti ya miujiza ya waganga na miujiza ya Ya Mungu ni hii. Miujiza ya waganga huwa si ya kukaa. Miujiza ya waganga ni temporary. Lakini miujiza ambayo imetoka kwa Mungu ni ya kudumu. Kama mimi mwenyewe nasemanga muujiza Mungu aliyonitendea ni permanent, kwa sababu nilikuwa kiwete, nikakaa kwa wheelchair miaka hiyo yote, nikaa zaidi ya miaka 7 kwenye wheelchair. Mungu akanitendea miujiza, akanyosha miguu yangu nikatembea. So inamaanisha kwamba it was a permanent miracle, sio temporary, sio permanent. So mganga yule atakupatia ndoa, hiyo ndoa labda atakupatia na masharti, na atakupatia ndoa, utakaa naye miaka 2, miaka 3. Baada ya hivyo nguvu za mganga zikiisha, hiyo ndoa itafanya nini? Itaisha. Ndio nasema kwamba waganga miujiza yao ni temporary, maana shetani hana kitu permanent. Shetani kitu chake ni temporary. So unapoona rais anajenga madhabahu ya 1.2 billion, tayari yeye anajua katika ulimwengu wa roho nini anafanya. Na mimi sijui, sisemi kwamba ninamtetea. Aidha anajenga kwa madhabahu ya kiungu ama ni ya kishetani, lakini anajua 1.2 billion anapotoa kwa Mungu wake ama kwa miungu yake, hakuna mtu atamdefeat. Hiyo madhabahu itampigania na atakuwa na nguvu zaidi.
Kwa hivyo namaanisha kwamba watu ambao wanakufa prematurely, kama vile tumeweza kumpoteza nani KK Mwenyewe, ni watu ambao hawajajenga madhabahu.
Ya, sasa jambo la kwanza, kuna mtu na Biblia inasema Mungu anasema kwamba Biblia inasema kwamba Mungu anachukia premature death. Unasikia? Premature death ni kama laana. Premature death haitokani na Mungu. Premature death inatokana na mwanadamu. Watu wanasema kufa ni kawaida. Lakini premature death haitokani na Mungu. Inatokana na wanadamu. Si Biblia inasema kwamba iwapo mtakaa katika njia zangu, mtarithi mema ya nchi.
Ya nchi.
So utarithi mema ya nchi kama wewe utakufa premature death? Hautarithi. So inamaanisha kwamba unapotembea na Mungu utamjua vizuri. Utajua jinsi ya kutembea na Mungu. Utajua kuishi maisha ya ushindi. Watu walio na siri wanajua kuweka kuishi maisha ya nini, jinsi watakavyoishi maisha ya ushindi. Wanajua kama kuna jambo linapigana na yeye katika maisha yake, anajenga madhabahu ya kumpigania, anajenga madhabahu kwa ajili ya watoto wake, anajenga madhabahu kwa ajili ya ndoa yake, anajenga madhabahu kwa ajili ya masomo ya watoto wake. Ndio unakuta watu kama hao walio na macho ya roho wanaendanga mbali sana. Haimaanishi tu utajiri ni ya watu ambao ni wa giza. Utajiri umetokana pia na Mungu. Mungu ana utajiri wake ambao si wa kuisha, ambao ni permanently. Anapokubariki amekubariki. So tatizo nakutanga watoto wengi, familia ambapo wamezaliwa, zile familia hawana macho ya kiroho. Mzazi akianza kuona mtoto ameinuliwa, hakuna hatua yote anaweza chukua kuhusu huyo mtoto. Maana wakati huyu mtoto ameanza kuleta mwangaza katika familia hii, lazima ujiulize kama mama, hii familia yetu haijakuwa na mwangaza, lakini mtoto wetu ameanza kuleta mwangaza. Nitafanya nini huu mwangaza huu usizimike? Nitafanya namna gani? So lazima atafute mashauri ya kiroho kwa watumishi wa Mungu, nao wanamwambianga njia ya kufanya ni hii, njia ya kufanya ni hii. Kuna mama aliyekuja kanisani siku moja. Huyo mama alikuwa ni woria. Pia kuna waria ambao pia wanamtafuta Mungu Yesu Kristo. Alikuwa mama Msomali. Na akaja akaniambia, "Pastor, wasichana wangu wote watoto sita, hakuna hata mmoja ameolewa. Wote wanazalia nyumbani. Nitafanya namna gani?" Nikamwambia jinsi ya kujenga madhabahu kinyume na madhabahu ya kwao. Na yule mama hakujalisha ni Msomali, akasema, "Pastor, kile ambacho unaniambia, mradhi watoto wangu waolewe, nitafanya." Na nikamshauri la kufanya na akafanya kwa imani. Na alipofanya, napoongea sasa, huu ni mwaka wa pili, watoto sita, hakuna mtoto yuko nyumbani, wote wameolewa.
Wote wameolewa. Kuna wale wawili ambao wameolewa nje ya Kenya, eh? Na kuna mmoja ameolewa Tanzania na wengine wameolewa hapa Kenya. So watoto wote wako kwenye ndoa. So mtu anauliza, mimi nitajuaje madhabahu ya kwetu inakusumbua? Kama unaona maisha yako hayaendi vile ambavyo unataka yaende. Kwa sababu kuna watu wanazaliwanga na vision. Naona kama hizo vision hazikamiliki. Eh? Maana mimi nakumbukaga nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na miaka I think nikiwa na miaka 5 nilipoanza kujielewa. Nilianza sasa kuimitate wahubiri venye wanahubiri. Nikaanza sasa kuanza kujiombea. Nikaanza kuona nikiwa mchungaji. Eh? So unakuta mara mingi mimi nachukua kitu ninahubiri nacho, ninapohubiri na kile kitu narudi nachukua handkerchief najipanguza venye wachungaji wanajipanguza jasho, na nikafuatilia maono yangu. Na katika maisha yangu haikuwa rahisi. Nimepita milima na mabonde. Nimepita katika mateso, nimepita katika ajali. Mimi nimepitia almost ajali karibu 7. Wote walikuwa wanataka kuua destiny yangu nisifikie kile ambacho Mungu alitaka. Na nakumbuka baada ya kwamba niko kwenye wheelchair, ninazunguka kwenye wheelchair baada ya kupata ajali na nazunguka na wheelchair na gari inatoka kule kwa barabara ninakuja na nigonga kwa wheelchair. Eh? Madhabahu ya wapi? Ya kwetu ndio hayo. Hayataki ndoto yangu itimie. Na nikawa mimi naona, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, ninakuombanga unanisikia. Ninakuuliza kitu unanitendea, unaniambia. Nikamwambia Mungu nifanye namna gani? Na Mungu mwenyewe akanielekeza, akaniambia nenda ukajenge madhabahu. Eh? Nenda ukajenge madhabahu. Na mimi madhabahu yangu nilijenga nikiwa kwenye wheelchair. Nilijenga nikiwa kwenye wheelchair, nikaenda nikapata kanisa ambalo lilikuwa chini yake ni mchanga peke yake, limepigiliwa mbao, miti na likapigiliwa mbao, hizo ndio viti. Mungu akaniambia jenga hilo kanisa, na si kanisa langu. Na nikajenga lile kanisa, nikatoa ile mchanga nikaweka floor nikiwa kwenye wheelchair. Nikanunua viti 100 nikiwa kwenye wheelchair. Eh? Baada ya hapo nikasikia basi amani imepatikana moyoni mwangu. Eh? Na Jumapili iliyofuatia ndio muujiza wa miguu yangu kunyooka ulifanyika.
Wow.
Mungu akaniambia yote yameisha. Miguu yangu ikanyoka. Spinal cord ilikuwa imevunjika, ikanyoka. Mimi natembea. Sasa napozungumza saa hizi it's about 20 years now online nikitembea. Na huyo ndiye Mungu. Yes.
Kwa hivyo labda ina maana kwamba wazazi wa KK mwenyewe wangeweza kumtengenezea madhabahu.
Kumjengea. Wangemsaidia kumjengea. Kwa sababu ni jukumu la wewe pia kujengea watoto wako madhabahu. Eh? Ni jukumu la mzazi pia kujengea watoto madhabahu ya kuwapigania. Mtu kama Ayubu. Ayubu alijengea watoto wake madhabahu, akajengea mpaka wanyama wake madhabahu. Na ndio unakuta sasa shetani anatafuta Ayubu hampati. Eh? Ndio inabidi kwamba shetani aende mbele ya Mungu. Na alipoenda mbele ya Mungu sasa, Mungu anamuuliza, je, umenionea aibu? Sasa naye shetani anajibu namna gani? Ayubu kama umemzingira pande zote, nitamwona nini? Ilibidi sasa apewe ruhusa ya kwenda kufanya nini? Kumjaribu Ayubu. Na kwa sababu alikuwa amejenga madhabahu yenye nguvu, hata alipojaribiwa hakuweza kushindwa. Alisimama imara na Mungu wake. Mpaka mke wake anamwambia, mtusi Mungu wako ufe, kwa sababu ya yale mateso amepitia. Na yeye Ayubu akajua kwamba kwa sababu ya madhabahu ambayo amejenga amemfanya amekuwa imara. Amekuwa imara na Mungu, hakuna jaribu lolote linaweza kumfanya amwache Mungu. So wale wenye wananisikiza hapa, kama mna watoto, ni vizuri kujengea wale watoto madhabahu. Wengine unakuta watoto wanavuta bangi, Wanakula madawa za kulevya, wameingia kwa heroin, wengine wameingia kwa ushoga, wengine wameingia kwa lesbian. Wale watoto wanafaa wajengewe madhabahu. Wanapojengewa madhabahu ya kiungu, Ile madhabahu itawatetea na itawapigania na wataishi maisha bora, maisha yenye ushindi na maisha ya baraka.
Mm. Mm. Lakini inakuwaje mchungaji, unapata kwamba mtoto anaweza kuwa ni mtoto wa mchungaji, wazazi wamesimama, wamefanya hizo zote, lakini unapata mtoto yani yuko kinyume kabisa na matarajio ya wazazi wake ama mchungaji. Sijui maanake hatuwezi jua wazazi wa KK mwenyewe ni watu wa aina gani, labda ni wachungaji, hatuwezi jua. Kwa hivyo kwa watu kama hao ni nini wanafaa kufanya?
Well, nitazungumza habari ya wachungaji. Unasikia? Wakati maandiko yanasema nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika. Mchungaji unaposimama pale, wewe ndio unahubiria watu wanaokoka. Usidhani kwamba shetani atawachana na wewe na nyumba yako. Eh? Shetani kwanza ataingia ndani ya watoto wako kukuvunja moyo usifanye kazi ya Mungu. Ndio unakutaga wachungaji ambao ni strong sana, unakutaga sana watoto wao ndio wavutaji bangi, watoto wao ndio makahaba, watoto wao ndio wakila wanafanya maovu yote ya kila aina.
Mm.
Unakutaga sasa ni roho ya kupiga mchungaji, roho ya kuvunja mchungaji moyo asifanye kazi ya Mungu. Lakini unakutanga tu vile mchungaji anazidi kusimama na kufanya kazi ya Mungu, dakika ya mwisho wale watoto wanakuja kukombolewa. Dakika ya mwisho Mungu huwa anaingilia kati na wale watoto wanapata ukombozi. So jambo lililoko ni ya kwamba hata kama wewe ni mchungaji, Nimesema wachungaji wengi ndio wana vita vingi sana. Watoto wachungaji hata kuokoka ni ngumu sana.
Mm.
Lakini kama umeitwa na Mungu, unajipa moyo na unafanya kazi ya Mungu. Kupitia kwa uaminifu wako na Mungu, Mungu anaingilia kati mwenyewe.
Mm.
So kama unanisikiza hapa, uko na watoto na unaona kuna mambo hayaendi vizuri, ni vizuri utafute ushauri wa kiroho kwa sababu ya watoto. Hata mwenyewe labda umezaliwa katika familia ambayo unakuta hii familia hakuna mafanikio, hii familia taa imezimika, na wewe peke yako ndio taa yako inawaka. Tafuta mwongozo wa kiroho, vile utaishi maisha ya ushindi, vile ambavyo maisha yako haita end hivyo bila ya mafanikio yoyote ama bila ya ushindi wowote.
Mm. Mm. Mm.
Maana najua kwamba Mungu, baraka za Mungu zinapoingia kwako zinaingia kwako na uzao wako.
Mm.
Na ndio nimesema kwamba ukikuta mtu amebarikiwa, wengi ukikuta mtu amebarikiwa, anabarikiwa pamoja na watoto wake.
Mm. Wake.
Huwezi kuwa umebarikiwa na watoto wako wanahangaika.
Mm.
Huwezi ishi maisha ya utajiri na watoto wako waishi maisha ya masikini. Hapana. Mungu akikubariki, anakubariki na uzao wako. Yes.
Kuna visa vingi tumeona mchungaji, celebrities wanapojaribu kuinuka tu hivi, pindi tu wanavyoinuka kidogo tunasikia mtu kisha fariki. Labda ili tu uweze kusaidia mtu mwingine pale nje ambaye ana maono ya kuingia kwenye comedy ama muziki ama nini, ili visa kama hivi visiweze kumpata, labda unamwambiaje?
Tuanze kwa KK. KK si kufanya watu wafurahi, wacheke.
Mm. Mm.
Na wakati ambapo mtu anapocheka, si tunasema kicheko ni dawa. Eh? Kwa hivyo unapofurahi, siku zako za kuishi zinafanya nini?
Zinaongezeka.
Zinaongezeka. Kwa hivyo kama yeye anaweka kicheko ndani ya watu, wanafurahi, siku zinaongezeka.
Mm.
Mbona asikuwe adui wa Destiny Killers? Anafanya watu wanafurahi, wanaishi miaka mingi.
Mm.
Basi na wale Destiny Killers watamwacha? Hawatamwacha?
Mm.
Kwa nini unaweka kicheko ndani ya watu? Kwa nini unafanya watu wanaishi miaka mingi? Kwa hivyo wewe tutafanya nini? Tutakuondoa.
Mm.
So celebrities wale mnanisikia, Ni vizuri pia mtafute mashauri ya kiroho. Usiseme kwa sababu wewe ni celebrity, wewe hakuna mtu, wewe ndio nini, ndio umefika, yani umeinuka pale umefika, hujafika bado.
Mm. Mm.
Safari bado. Kuwa celebrity sio kusema safari umefika, safari bado.
Mm.
Kwa umeinuka, uko na pesa mingi, safari bado. Kwa mimi na washauri wote hao wakina Eric Omondi, wasanii wakubwa wakubwa wale, wakina nani, wakina Chachi, wengine wa hao watu wa nini hao wa content creator, wakina Kioko, wakina nani, watu wako wengi sana. Usione kwanza umeanza kuinuka uone umefika, safari bado. Hapo ndio una attract maadui wengi sana katika destiny yako. Destiny killers wanakuinda usiku na mchana. Tafuta ushauri wa kiroho kwa watumishi wa Mungu, watakusaidia uishi maisha yako, nyota yako izidi kung'ara, baraka zako pia zikusaidie wewe na uzao wako. Natumai kwamba huyu ndio ushauri wangu.
Labda ujumbe wako kwa wazazi wa mwenda zake KK mwenyewe ni upi?
Sasa wale wazazi, mimi ujumbe wangu kwao, kwanza, jambo la kwanza ni kuwapatia pole, ni kuambia Mungu ndiye mfariji. Ametwaa, na kwa sababu ameenda, ameenda. Mungu ndiye mfariji, ndiye atakaye wafariji. Wanadamu ndio tunaweza kuwafariji, lakini Mungu ndiye atakaye wafariji. Kwa hivyo mimi natuma rambirambi zangu kwao na faraja pia ziwe juu ya maisha yao kwamba Mungu ametwaa. Na kama Mungu amewatwaa, basi hayo ni ya Mungu, hayo ni ya Mungu. Kifo kimekuja na amechukuliwa mtoto ameenda. Mungu awape nguvu. Ushauri wangu wao tu, Mungu awape nguvu, Mungu awatie nguvu. Hapo nasikia ni uchungu sana kwa mzazi kupoteza mtoto mdogo. Zamani tuliona kwamba wazazi ndio wanakufa kisha watoto wanawazika, lakini siku hizi imekuwa vice versa. Siku hizi watoto ndio wanakufa, wazazi wanazika watoto. Ni jambo la kuumiza sana. So wazazi, ninawapa pole zangu na rambirambi zangu, Mungu awafariji. Na kama mzazi unanisikiza mahali pale, mtoto wako unaanza kuona kwamba nyota imeanza kuwaka, tafuta ushauri wa kiroho. Ukiweza pia kunipigia, kunifikia, nifikie. Ukiweza kunipigia kwa simu nipigie. Na mimi naambia wazazi wote, hata kama unaishi wapi within Nairobi ama within Kenya, niko na ofisi yangu Nairobi, na ile ofisi unaweza kuja tuonane uso kwa uso tukiwa wawili tuongee. Kuna mambo mengine unajua unaweza kuiweka kwenye public, na kama unaweza kuja tu ukiwa peke yako, unaweza kuja kubook appointment, unaweza na mimi appointment yangu usibook na pesa, maana book appointment yangu usibook na pesa. Unanipigia tu simu unaniambia ni siku gani ambayo utakuwa available, nikuambie siku ambazo niko available, then unakuja tukae chini tuongee, na naamini kwamba utapata msaada wa kiroho na Mungu ataonekana ndani ya watoto wako na ndani ya uzao wako katika jina la Yesu. Amen.
Na kabla tumalize, mchungaji, hawa watu mnaita destiny killers, eh? Ni kina nani kwenye familia? Fafanulia mtu aweze kuelewa.
Destiny killers ni wale wanajua kusoma nyota ya mtu. Mimi nakumbuka nilipokuzaliwa nikiwa mtoto mdogo, kuna mama alikuja akaniambia, wewe utakuwa mtumishi, eh? Utakuwa mtumishi.
Mtumishi.
Na akuja akaniambia, kwanza kwa hii uso yako, unaona hii kichwa yako hii, utakuwa na kipara kubwa sana, eh? Kama ile ya Elijah. Na mimi nikacheka, na aliniambia nikiwa na miaka 7, lakini nilikumbuka na yale mambo yalitimia. Kwa hivyo ni mtu ambaye alijua, alisoma nyota yangu na akaelewa. So kuna wale watu wanajua kusoma nyota yako. Kama ni destiny connector, atakuconnect na destiny yako. Kama ni destiny killer, atafanya nini? Ataua nyota yako, atachukua nyota yako. Na unajua kudivert nyota yako sana. Kuna watu wanajua sana kudivert nyota yako. Na mimi nataka kunifundisha watu hapa sana, wengi penye nyota zao nyota zinaibiwa sana sana, nikianzia kwa wamama. Wamama sana sana wanapenda mambo sana ya unabii, unabii, kuambiwa unabii, unabii, kwenda kuambiwa ende lete kondoo, ende lete kuku. Mtu yote anakuambia lete kuku, lete mbuzi, lete kondoo, huyo ni mganga. Hao ndio wanaibanga destiny yako.
Ukisikia mtu anakuambia lete mnyama, basi hapo ndio destiny yako inaenda, kwa sababu jambo lolote tunajua damu moja tu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Zaidi ya hapo, damu ya kuku, damu ya kondoo, damu inaleta laana. So wakati unapoambia mtu Bwana anasema ulete mbuzi, ulete kondoo, hao ndio destiny killers. Hao ambao unakutaga unaenda wanakuuzia chumvi. Hao wanakuuzia vitu tu tofauti. Unaweza uziwa chumvi, unaweza uziwa mafuta, unaweza uziwa maji, unaweza uziwa anything. Hata wengine wanauziwanga vitambaa, kuna tuviraka wanapewa hata kitambaa kadogo hivi. Kuna wengine hata wanapatiwa kitambaa ambako kana rangi ya mtu ambaye ametoka jela. Ukipatiwa kale ka kitambaa, unaambiwa kale ka kitambaa weka kwa mfuko wako, ama enda weke kwa kona fulani ya nyumba yako. Na unajua kitambaa yote ambayo inafanana na mfungwa, maisha inamaanisha maisha yako imefanya nini?
Imefungwa.
Imefungwa. Na yote atakupatia kitambaa ambayo kimefungwa. Yote atakupatia kitu ambacho kimefungwa. Nataka mnipate mara nini katika ulimwengu wa kiroho. Yote atakupatia kitu ambacho kimefungwa. Na nakwambia kitu usifungue, usichukue, kwa sababu tayari umechukua kifungo. Umechukua kifungo. Kuna mwingine atakwambia uende ulete mchanga ya kwenu, alafu ile mchanga si utaweka kwa karatasi, alafu uifunge. Basi umefunga maisha yako, umefunga mchanga ya kwenu, umefunga urithi wenu. So hii mambo ya kuambiwa na wachungaji, peleka mchanga, lete mchanga, tuombee.
Hao ndio wanakuroga.
Unachukua hiyo mchanga unapeleka kwa mchungaji. Hao ndio destiny killers. Usiwahi chukua mchanga ya shamba yenu unapeleka kwa mchungaji ama kwa nabii yote. Hapo ndio unasikia destiny yenu inaanza kuwa na nini? Na shida.
Kwa hivyo watu waogope unabii.
Unabii wa kweli upo. Unabii wa kweli upo. Na nabii, jambo la kwanza, nabii anafaa hata kama ni jambo la kuambia, si jambo la kukutisha. Unabii, ogopa unabii wa kukutisha. Nabii wanaokuambia naona kifo mbele yako, huyo si nabii, si mtumishi wa Mungu. Anayekuambia naona kifo mbele yako, namba kubwa ya hao ni destiny killers. Anakutisha uanze kutetemeka, akwambia nenda leta mchanga na shilingi 50,000, basi afunge destiny yako. Ukisikia, unajua watu wakisikia naona kifo yako, kifo mbele yako, sana sana Waluhya, Wajaluo, Wakisii, ukisikia nataka kufa papa nitafanya nini nisikufe? Kwenda uza shamba, kuna shamba eka ngapi? Kwenda uza eka moja, lete pesa hapo. So unabii wote wa kukutisha, ninaona kifo mbele yako, ninaona ukipata ajali, ninaona kuna shida zinakuja kuandama. Unabii wote, unabii ni wa kukupa tumaini. Prophecy ni ya kupatia mtu hope, si ya kukuweka uoga. So unabii yote nasema ninaona makaburi, ninaona makaburi, ninaona makaburi mbele yako. Hao ndio wanaitwa destiny killers. Na kama umeshatolewa unabii kama huo na ukatoa sadaka, ni vizuri uwasiliane na mimi nikwambie vile utakavyofanya, kwa sababu hapo ndio mambo ilianza kuharibikia.
Oh, walitolewa unabii kama huo na wakatoa sadaka.
Yes.
Hapo ndio waliharibikiwa na mambo.
Hapo ndio mambo ilianza kuharibikia. Nabii zote za kutisha, kama umeshaitolewa unabii wa kutisha na ukatoa sadaka, hapo ndio mambo yako ilianza kuharibikia. Nipigie simu nikushauri, ndio utajitoa katika vile vifungo.
Na kama hukutoa sadaka,
Kama hukutoa sadaka,
kumaanisha hukuamini.
kumaanisha haukuamini. Unajua sasa pia sadaka inazungumza. Pia sadaka ina nguvu.
Umekubaliana na maneno yale.
Mmekubaliana. Lakini tu kama alikutolea unabii na hukutoa sadaka, inamaanisha kwamba hukukubaliana na yeye. Lakini unabii wote umeshaitolewa wa kutisha kwa maisha yako, na ukaambiwa utoe sadaka na ukatoa, basi hapo ndipo maisha yako yalifanya nini? Ulikubaliana nayo. Na ndio wengi wanahangaika kwa sababu ya mambo kama yale. Wengine wakaambiwa wapeleke nguo za ndani, wakapeleka hata nguo za wazee wao, wakaambiwa wapeleke nguo za wazee wao, Kwa wachungaji.
Mm.
Ukiona mchungaji anakuambia peleka lete nguo ya ndani ya bwana yako ama bibi yako, huyo ni mchawi.
Mm.
Au tunaitwanga destiny killers.
Mm.
Ukipeleka nguo ya ndani ya mzee wako, hiyo ndoa inamaanisha kwamba hiyo ndoa itachukuliwa.
Mm.
Watachukua hiyo ndoa na utakaa na hiyo ndoa, hiyo ndoa itaisha. Ukiambiwa peleka mchanga, hiyo ndio shamba lenu linapoteaga.
Mm.
Mchanga wa shamba. Ehe, ukiambiwa sasa kuna nini, kuna vitu fulani kama ni vitu vya dhahabu, ama ni chochote, ama kama ni gari, ama ni nini, ukapata unabii wa kutisha, ukaenda ukatoa gari, utafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio maisha yako yaanza kuharibikia.
Mm. Na wachawi je, pia ni destiny killers?
Yeah.
Manake hao sio nabii, lakini labda wako tu kwenye familia tu.
Wako kwenye familia pia.
Aha.
Hao ndio wengi. Hao ndio wengi. Unakutaga sana sana hata napo napigiwa na mtu yuko Amerika. Sasa kwanza sehemu kuna nini, sana sana Marekani nimepigiwa sana na watu ambao unakuta huyo mtu aidha ametoka, aidha ni Mjaluo ama ni Mluhya ama ni Mkisii ama ni Mkamba.
Mm. Mm. Mm.
Sana sana ukiangalia maisha yake imefungwa na uchawi.
Mm. Mm.
Imefungwa na uchawi. Na wengi wao unakuta hiyo mtu kuamini ni ngumu sana. Mtu ambaye amefungwa na uchawi kitambo kufunguliwa inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Maana wewe unamhubirianga na yeye anarudi na kuhubiria. Sasa unashindwa, anakuhubiria pia na ameshindwa kujitoa mahali pale. Na ninaambiaga mtu, tafadhali ukinipigia simu, nipigie simu niambie shida zako, na mimi unipe nafasi pia niongee kile Mungu anasema juu yako.
Mm. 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 Mm.
Ukianza kuniambia hivi hivi hivi, tunaanza kunihubiria, nafikiri hapo umetafuta mtu ambaye ni wrong. Kama unataka mtu akuhubiria, unaweza pigia tu mtu umhubirie na umuombe basi.
Mm. Mm. Kuna mtu siku moja alipigiwa simu na mchungaji wake, akamwambia anaona kifo vile umesema, anaona ni nabii vile alivyokuwa anamuita ni nabii, anaona kifo juu ya mtoto wake, na akamwambia kwamba apeleke huyo mtoto aweze kuombewa, lakini huyo ndugu akakatana na hiyo maneno, akasema mimi siwezi, mtoto wangu hawezi kufa. Maanake alikuwa ametoka katika ile kanisa, so alikuwa anapewa unabii. Huo ni unabii kama huo ni wa kutisha.
Sasa au unaitwanga destiny killers. Kama mmeshaipewa unabii wowote wa kutisha, tafadhali na ukatishika mpaka sasa unaishi bila amani,
Labda angepeleka huyo mtoto, nini kingetokea?
mtoto atakufa, ampeleke,
Manake walikuwa na insist huyo mtoto apelekwe pale aombewe.
na tayari ametoka kwenye lile kanisa.
Anaenda kanisa lingine, ameshikilia Mungu, ameshikilia imani, lakini wana insist wameona kifo na apelekwe aombewe. Akakuwa anajiuliza, kwani mahali penye huko huwezi omba ama?
Huo ni unabii, unasikianga unabii wa kutisha, unabii wa vitisho. Unabii wa vitisho hauna misingi yoyote. Unabii wote wa vitisho hauna misingi, na chochote ambacho unakomandiwa kufanya, Unakomandiwa cha nguvu kufanya, unabii wa vitisho. Unabii wa Mungu ni wa kulete tumaini, si wa kulete mashaka. Kila unabii unaoleta mashaka katika maisha yako hujatokana na Mungu. Yeah.
Wow. Tunapomalizia, KK mwenyewe alikuwa na maono ya kukutana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, manake alikuwa anamuimitate zile comedy zake, alikuwa anamuimitate yeye sana. Na sasa watu wengi wanasema ndoto yake imezimwa, ndoto ya kukutana na aliyekuwa naibu wa rais imezimwa. Labda una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiyo?
Yeah, kuna wale ambao walijua akikutana na Riggy G maisha yake yatabadilika, na wanaitwa destiny killers. Kwa hivyo hao destiny killers walifanya kazi yao na ikafaulu. So ndio mimi naambia mtu yeyote, hata kama wewe unanisikiliza, hata kama wewe si mzazi, una ndoto ya kukutana na mtu fulani ambaye unaona kwamba anaweza connect you to your destiny, kimbia kwenye madhabahu. Kimbia kwenye madhabahu, utafuta mtumishi wa Mungu, utafuta ushauri wa mtumishi wa Mungu. Yeah.
Na pia haya maandamano ambayo yamepita tuliweza kumuona KK Katika kikundi cha Gen Z, ukiangalia pale kwenye mitandao, sijui pale unazungumza lipi tunapomaliza?
Kwenye maandamano.
Maandamano ya kumwondoa rais.
Sasa kuna kitu kimoja mi naambia vijana wetu, eh? Vijana wetu nawaambia kitu kimoja. Kama wewe ni mtu unajua uko na nyota kubwa, ni vizuri sana utunze, chunga nyota yako, kwa sababu unapoenda kwa maandamano na wewe ndio una nyota, nyota yako imeanza kung'aa tayari, si watakuona maadui, si watakuona maadui wakikuona, eh? Maadui wakikuona lazima tu watafute njia ya kukuua. Na ndio naambiaga watu, kuna watu naambia hapa hivi, kama ni dada wa dada, ukipata mchumba wacha kuposti kwa Facebook, wacha kuposti kwa TikTok. Ukipata mimba wacha kupigwa picha hiyo mimba uposti kwa TikTok ama kwa Facebook. Ukiolewa, ukifanya harusi, wacha kuchukua picha zako uposti kwa media. You are exposing yourself to the devil. You are exposing yourself to your enemies. Na kama umefanya hivyo na unakuta mambo hayaendi vizuri, tafuta, kimbilia ushauri wa kiroho, kwa sababu kuna mambo unafanyanga pasipo kujua, lakini ukishajua basi tafuta msaada wa kiroho. Yes.
Wow.
Yeah.
Hey, that's amazing. Asante sana mchungaji kwa muda wako, na bila shaka mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Labda kama una la ziada, mchungaji.
Sasa lile ambalo nasema kwamba kama labda unahisi maisha yako hayaendi vizuri, destiny yako imepatwa na misukosuko, hujielewi mwenyewe, kwenye umetoka kule ni shida, mahali uliko kule, hata ukijaribu kusonga mbele unakuta kuna vizuizi vinakuzuia kwenda mbele. Nitaomba tu uweze kuwasiliana na mimi, wasiliana na mimi. Nasema kwamba kama unapiga na kadi, piga tu, lakini ukinikosa kwenye kadi, piga kwenye WhatsApp, tuma ujumbe kwenye WhatsApp, kwa sababu nao wakati mwingi sikaangi tu pale kungoja simu za watu, niko pale kuhudumia watu, nahudumia watu wengi kutoka hata sehemu tofauti, kutoka Kitale, kutoka Kisumu, kutoka Mombasa, watu wengi nahudumia, hata wengine kutoka Marekani, kutoka hata sehemu zote za ulimwengu. Kwa hivyo siwezi kaa tu pale na ngoja simu yako. Ukipiga simu na kadi yako kama uko nje na ukuta kwamba sichukui simu, ingia kwenye WhatsApp, andika ujumbe, nitakujibu, nitakwambia wakati ambapo utapiga, na tutaongea vizuri na tuelewane, na Mungu ataingilia kati. Naamini kwamba nitakupa ushauri utakao kusaidia katika jina la Yesu. So na labda tu nipeane nambari yangu ya simu, na pengine uko mahali pale ambapo unasema kwamba unataka kuwa msaada katika huduma hii, tunakaribisha msaada wako. Mimi nahubiri kule kwenye slums, kule najaribu sana kuinua wale watu wa slums. Unajua kwa slums hata kula ni shida. Kula ni shida, hata wengine unakuta kwamba kuishi, wengine wanaishi tu kwenye vibanda. Hata nguo ni shida. Kwa hivyo unaweza kuwa na nguo ambazo huzitumii, unaweza kunitumia, unaweza kuwa hata kwako umebarikiwa na Mungu ama uko na kampuni ya unga, pia unaweza kuwa unani support na pengine bando kama 3-4 kwa wiki ambazo inaweza kusaidia kwenda mahali pale, maana ninapoenda po Wednesday wanaenda kuwa na chakula na Friday na Sunday. Labda kama kuna jambo ambalo Mungu anaweza kushauri, guza kwamba usimame na mimi, nitashukuru sana katika huduma hii. Na pia kule kwenye slums tuko na changamoto ya stima. So kama unaweza kuninunulia generator pia nitashukuru. Mungu awabariki. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Ya pili ni 0721 777 388. 0721 777 388. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji kwa muda wako na kwa wana Tales by Nelima, asante sana siku zote kuhakikisha kwamba mnatizama video zetu. Hii ni Tales by Nelima, mimi nafahamika kama Edith Nelima.